Harakati za Mwaikenda leo zinakuletea mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, Neema Mwandabila, akiwahamasisha wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mkoani humo. Ametoa wito huo wakati wa ziara yake aliyoifanya hivi karibuni katika kata mbalimbali mkoani humo. Hizo ni shamra shamra za kumpokea mbunge wao Mwandabila katika vikao vya kutoa hamasa kwa wanawake alivyovifanya mkoani humo.
Za uchaguzi huu wa serikali za mitaa ndani ya CCM ni tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa 10. Wanawake wangapi hapa wanaenda kuchukua fomu ya uwenyekiti? Kushinda ni kingine, ila kuchukua fomu nalo ni lingine. Nyanyua mkono wewe. Ehe. Wanawake oye! Kwani mna mitaa mingapi hapa? Mna vijiji vingapi? Mna vitongoji vingapi? Kila kata, yani kila kijiji kina vitongoji. Na vitongoji vingapi jumla? Iseche na vitano, vinne, Mbala ina vingapi? Kumbe viko vingi tu. Sasa mbona wamenyosha wachache? Hamjikubali, hamjiamini? Akina baba, hakikisheni wanawake zenu wanagombea. Wagombea kwenye hizo hizo nafasi hizo za uwenyekiti, ili tuone kwamba na wenyewe wanaweza kufanya kwenye uwenyekiti. Achana na za ujumbe. Ujumbe tugombee na sisi wote. Na wanaume sijasema msigombee, tunagombea wote. Ila raha ya kugombea, agombee baba na mama awepo pembeni. Alafu baba na mama, wakina baba na akina mama wataamua waongozwe na nani, na mama au na baba. Uchaguzi oye! Niwaambie sisi wabunge wenu tumeambiwa tuwaambie wanawake, mbona mnaweza mengi, kwa nini mshindwe kuongoza vijiji na vitongoji? Eti mbona mnayaweza mengi hayo mnayoyaweza yote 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 yale, inakuwaje kwenye uwenyekiti ndo mnakimbia? Kwa nini? Mbona nyie ukiongelea yani sijui kuhakikisha watoto hawalali njaa mnapambana. Mbona mnaweza?
Unaweza.
Sasa kwa nini kwenye uwenyekiti
Kinachotuhangaisha unakuta naweza kabisa nikaongoza, sasa sijakalia dawati. Yaani kila kitu naweza. Sasa sijakalia, taandikeje? Taandikeje hapa?
Mimi najua nyie ambao hamjakalia dawati ndio mtakuwa na uchungu wa kupeleka watoto wenu wakasome. Uongo? Si ndio? Sio mbaya leo wewe utashindwa kuongoza, lakini tengeneza viongozi kwenye familia yako. Si ndio? Kwa ina maana waliokalia dawati ni wababa tu? Kuna mama wengi tu wamekalia dawati.
Mwandabila, mbunge mchapakazi, mnyenyekevu na mtetezi wa wengi, akiendelea kuwatia moyo wanawake kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Nyie mliokalia dawati, na achana na wale ambao hawajakalia dawati. Je, tunaenda na nyie mliokalia madawati. Mbona mnaweza mengi? Kwa nini hamtaki kuchukua fomu?
Tunachukua.
Chukueni, tukutane kwenye mchujo.
Ndio.
Msiogope.
Tunachukua.
Hizo nafasi Mungu humpa mtu amtakaye.
Ndio.
Lakini hawezi kukupa ukiwa upo umekaa jikoni. Uchaguzi oye! Kama diwani nakosea?
Sahihi kabisa.
Yani hapa Nimeambiwa kwamba akina mama mjaze hizo fomu, kushinda au kushindwa ni matokeo, ila fomu mfanye nini? Tuchukue. Mheshimiwa diwani, wewe unasemaje? Kwani wewe unasemaje babangu?
Tena nahitaji kweli, sababu tumeona kina mama, ukiona mama yuko ameshika vizuri nyumba, ujue hiyo nyumba haitetereki.
Si mmesikia? Ndio.
Kwa hiyo wakina mama wanaweza.
Ndio. Kwa sababu kama kutuwezesha hawa wababa walishatuwezesha long time ago. Wengine wanatuachia na nyumba kabisa tunalea sisi. Si mlishatuwezesha? Uchaguzi oye! Na baba, mimi sijasema msigombee, mgombee na wanawake wenu. Uchaguzi oye! Kwa hiyo nilikuwa nimetumwa. Hilo nimetumwa kwa kweli. Inahitaji wanawake, inawahitaji wanaume kwenye nafasi za maamuzi. Hebu imagine diwani pale anakaa na ODC wote wanaume. Sasa nani atawapa mawazo mbadala? Au nakosea jamani? Mawazo mbadala, maana sisi tuna mawazo mbadala, maana sisi ndo wasaidizi. Tunasaidia paliposhindikana. Sasa kule wameshindwa, nani atawasaidia? Jamani, kajazeni fomu. Na mwenyekiti wa UWT Taifa amesema hivi, kwa kila mwanamke atakayechukua fomu, yaani anatamani apambane hakikisha anashinda. Au katibu nakosea?
Sahihi.
Maana hawa ndio walikuwa na bosi. Na akawaambia hakikisheni wanawake wagombee, mimi nitapambana kuhakikisha wafanye nini? Washinde. Sasa sio wewe ukagombea afu wewe mwenyewe useme mimi nilikuwa nimeenda tu kujaza fomu. Waseme ukiingia vitani pambana. Mbona mengine mnapambana? Wanawake oye! Hata sisi viti maalum tumeambiwa tuanze na sisi kufanya nini? Kuanza majimbo, tuanze.
Aliyekuletea tukio hili ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.